Na kutoka nasikia tu no reform.
Uchaguzi
Tumeruhusiwa kuongea jamani. Na kutoka nasikia tu no reform, kumbe reform zishafanyika. Nimejua leo.
ili waweze kusaini
I was today's years old kujua kwamba reform zishafanyika.
Sasa swali.
Swali sasa linakuja. Sasa kama nilichosikia ni sahihi, je, hamuoni haja ya kuwaita Chadema na kuwapa hii shule?
Fid Q wameweza kutoa uchaguzi
Swali langu la pili,
fomu zimeshafanyika ili waweze kusaini
je, nafikiri kidogo lina utata, lakini kwa sababu leo tumeruhusiwa kuongea na wanasheria wapo, tutaenda hivyo hivyo.
Kwa hiyo unaona utatetewa, usio na wasiwasi.
Tatetewa, asante. Swali langu la pili ni je, Chadema wakija leo kutaka wasaini kanuni, wataruhusiwa kuingia kwenye mchakato na kuweka mgombea 2025?
Fid Q wameweza kutoa maoni uchaguzi ulifanyiwa wasingeitwa
Basi au na la tatu.
La tatu sina, niwashukuru tu kwa muda wenu na kunisikiliza. Nimefurahi kwa kweli, asanteni.
Hilo swali lako la pili umemuingiza tembo ukumbini.
Ili waweze kusaini na
Sasa Ado, hili swali limekuja kwako na mimi naomba nisiliongezee zaidi ya kulifafanua kwamba je, Chadema wakija wakasema tunataka kusaini sasa hivi, watashiriki uchaguzi, hawatashiriki? Mbona wanachelewa kuamka?
Fid Q wameweza kutoa maoni yake uchaguzi
Limekuwa gumu.
Unajua niko na mawakili nguli zaidi hapa, lakini tu niseme kitu kimoja kwamba
fomu zimeshafanyika ili waweze kusaini na
kongamano hili liko live au mubashara kwenye vyombo vingi sana.
uchaguzi
Kwa hiyo shule hii Chadema wameanza kuipata kuanzia huko aliko, niseme hata leo wameshaipata, lakini pia walikaribishwa kwa sababu tulitoa tangazo kwa umma kuwakaribisha, na tupo tayari sisi bado, wala hatuna woga.
kutoa maoni yake Fid Q wameweza kutoa maoni yake
Mimi binafsi, viongozi wenzangu, tuko tayari kuwapa hii shule na kuwapitisha waone namna gani ambavyo reforms zimefanyika, na nimesema nitafanya hivyo kwa wivu mkubwa na watatuelewa, na bila shaka, kwa sababu Tanzania ni moja na hatuna nchi nyingine.
uchaguzi ulifanyiwa wasingeitwa fomu zimeshafanyika ili waweze kusaini na kutoa
Swali lako la pili umesema kwamba wakija leo wataruhusiwa kama wataweza kufanya uchaguzi. Bahati nzuri mie na sheria hapa na kanuni za maadili ya uchaguzi ya rais wa bunge na madiwani mwaka 2025.
Fid Q wameweza kutoa maoni yake
Labda tu nisome moja kwa moja alafu nitakufafanulia kidogo. Wajibu wa kusaini na kuthibitisha kuheshimu.